Unataka ukubwa gani? Wewe kwa wewe unavyoelewa Has Billion, mwanamuziki ili awe mkubwa ni upi? Haya ndio mwanamuziki mwenye uchumi mkubwa. Sasa wewe unavyoelewa mwanamuziki ili umuite mkubwa ni upi? Income, mambo makubwa unayofanya kwenye industry yako ndio ukubwa. Kama ufanyi makubwa afu unajiita mkubwa, sasa na bure. Yaani mtu anaenda kufanya show Paris Ufaransa, Didier Drogba anaingia kwa a lot of dollars. Wakina Michael Essien wanaingia, wakina Kylian Mbappe, wakina Benzema, alafu unafanisha mtu aliyeenda Kongo tena Goma kwenye kiwanja cha baa, ile ilikuwa ni baa ikavunjwa, ndio alipofanyia show. Sasa compare, una compare watu hao kweli? Yaani mbwa aliyepanda ndege ametoka Ujerumani kaja hapa, anajua hata ukimwambia we usile hiyo anajua. Ufanisha na mbwa kwako mkia tobo. Ni vitu ambavyo havifanani. Na ukifananisha unapata dhambi. Hakuna kumfananisha naye, hayupo.
This time ukija kwa Tanzania, Rayvanny amesimama kama CEO by the way, tokea ametokea WCB, na ni moja kati ya ma CEO ambao wanasimama pia na vijana wao Mac Voice. For the meantime kumekuwa kuna ushindani, watu wanafananisha kati ya Mac Voice na baadhi ya wasanii kutokea Konde Gang. Natamani nifahamu, unipe uchambuzi ambao unaeleweka, kwa sababu pia umekuwa ukimtetea sana Mac Voice. Mac Voice na Ibra, yupi ni msanii mkubwa na kwa nini?
Yaani unafananisha Ibra unamfananisha na Mac Voice kweli? Ndugu yangu mimi nitakukata makofi hapa. Unamfananisha Mac Voice na Ibra? Hajasogea hata theluthi. Kasogea kwa lipi?
Ibra ni msanii ambaye ana vitu vingi of course, ukiniuliza hivyo.
Kama
Ni moja ya wasanii ambao wamekuja hivi majuzi lakini wamefanikiwa kuwa na album.
albamu. Sasa albamu sasa ukiamua unatoa albamu, kutoa albamu. Alafu albamu yenyewe imeisha Tandale ile kweli? Niletee albamu kubwa. Sound from Africa, si ndo albamu. Mauzo makubwa. Streaming milioni 100. Achana na huyo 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 Ibra unayemsemea, huyo tu Amo mwenyewe hawezi kumfikia Rayvanny.
Okay.
Ana streaming ngapi? Hata milioni 50 hajafika. Mtu ana milioni 100, unamfanisha mtu ambaye anakimbizana kuwa na streaming hata milioni 30. Huyo mfananishe na kijana mdogo Mac Voice ambaye ana streaming ya milioni 30.
Harmonize tumfananisha na Mac. Umesema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimeshangaza wengi na sio wewe peke yako ni kujikuta umekamatwa na mtu ambaye bado hajatajwa jina. Nikakuuliza ni nani ambaye unahisi ni muhusika?
Mla sigara poli.
Sigara Pole. Unamaanisha Hamo?
Mimi nimekuambia mla sigara poli, wewe elewa hivyo. Anayekula sigara poli ndo huyo huyo.
By the way, umekuwa ukitumia hilo neno mara nyingi kwenye exclusive interviews zilizopita nyingi, na ndio maana nakuuliza Hamo kwa sababu watu wanajua ni Hamo.
Mimi najua mla sigara poli.
Okay.
Mla sigara bwege ndo aliyefungua kesi.
Na hiyo kesi alipoifungua ilikuwaje?
Akatuma mwakilishi wake. Lakini bahati mbaya ni kwamba yeye mwenyewe anaogopa kuja kwenye kesi. Sasa mimi nimewaambia kwamba mimi siwezi kuendelea na kesi ikiwa mtu aliyeshtaki kesi hayupo na hataki kuonekana. Kwa hiyo nataka kwanza kumuona aliyefungua kesi. Yeah, kwa hiyo wakataka tukae chini tuzungumze, sijui yaishe, mimi nikae kimya nisiongee tena. Sasa unaishije maisha ya kufungwa usiongee? Mimi hapana, mimi niko tayari, kama ni mahakamani twendeni. Tukasome kesi mbele. Maana mimi na watu wananizunguka wako vizuri. Kwa hiyo kinachofuata nadhani ni mahakamani. Sasa kule ndo kutaamuliwa vizuri.
By the way, kuna story nyingi sana ambazo ulizungumza, nadhani ambazo pia zilipelekea baadhi ya watu kuhisi kama vile kulikuwa hakuna uhalisia. Kwa mfano, ulizungumzia swala la magari, ukasema kwamba Kajala 1 na Kajala 2 hazimilikiwi na Konde Boy. Hili likoje na lina ukweli gani?
Mimi nachojua mla sigara poli hamiliki yale magari. Sio ya kwake, na yale magari ni ya jamaa mmoja mfanyabiashara yuko Kinondoni. Anaitwa Asumani. Huyo ndo mwenye magari. Na yeye alimwazima mla sigara poli kwa lengo moja, kuuzia sura, lakini pia kuzifanyia biashara zile gari ziondoke. Sasa yule jamaa alimind, na mimi yule ni mtu wangu wa karibu muda mrefu nafanya naye kazi. Kwa alimind mara baada ya kuona huyo mla sigara poli wenu, mla sigara bwege, hapromoti magari kuuzwa, hayatafutii wateja, matokeo yake anayatumia ovyo, mwisho wa siku kaenda na gari ile mpaka kijijini. Wewe jiulize, kwa nini ile moja ile nyeupe haibadiliki plate number muda wote huu? Kama ni ya kwako wewe, gari yako mwenyewe, kwa nini usibadilishe plate number?
Bado ina plate number za nje. Uongo. Until today. Sasa kama gari ni ya kwako, kwa nini gari ikae na plate number za nje? Sio za kwake mzee. Sisi we know. Tunajua deep. Na ndio maana watu wanachukia kwa sababu sisi tunachimba deep. Tunachimba vitu ambavyo huwezi kuvichimba. Tunachimba vitu vya ndani. Kwa hiyo hamiliki hizo gari. Ni bla bla tu, ujanja ujanja tu.
By the way, this time around moja kati ya story ambazo zinaendelea mitandaoni ni za Rayvanny kujiondoa kwenye I mean kutoka kwenye recording label ya Wasafi. Nimesikia wanamzungumzia kama msanii namba moja, yani the number one artist ambaye anafanya vizuri kwenye digital platforms. Unazungumziaje swala la yeye kujiondoa pale Wasafi?
RAYVANNY amejiondoa vizuri sana. Amejiondoa vizuri, amejiondoa kwa usalama, amejiondoa kwa kupewa baraka. Unajua mtu unavyotoka nyumbani ni vyema ukatoka nyumbani umeaga vizuri, ili kesho ukifeli basi uweze kupokelewa, lakini sio kufeli tu. Ukiwa na jambo lako unahitaji kuwatumia watu wa nyumbani wawepo na uweze kuwatumia, lakini hata wao wakiwa na jambo lao waweze kukutumia. Kesho kukiwa kuna Wasafi Festival ni rahisi sana Rayvanny kwenda kutumbuiza. Kesho kutwa kukiwa kuna Next Level Festival, Diamond aende kutumbuiza kwenye Next Level Festival. Mbosso aende kutumbuiza. So it's a family. So tunatakiwa kuishi hivyo, tuishi kwa amani na kwa upendo. Usiharibu sehemu ulikotoka. Ndio kitu ambacho kinatakiwa.
Moja ya vitu ambavyo ningetamani kufahamu kwenye upande wa ukubwa, kwa sababu kuna press ambayo uliifanya hivi karibuni akazungumzia kwamba msanii mkubwa anaangaliwa kulingana na namba ambazo anazipata. Ulitumia msemo wa number doesn't lie. Natamani kufahamu msanii mkubwa ni yupi kati ya hao wawili? Kuna ambaye unamwattack sana Harmonize na mashabiki wa Konde Gang najua huwa wana mind sana, na huyo Rayvanny ambaye pia huwa unamsema ndo msanii mkubwa. Kati ya Rayvanny na Harmonize yupi ni msanii mkubwa?
Rayvanny, yani hiyo haihitaji ukakasi. Nenda taka muulize mtoto mdogo. Mtoto mchanga tu nenda kamuulize. Hiyo Rayvanny liko wazi, swala la Rayvanny kuwa mkubwa liko wazi na linajulikana. Rayvanny ni mkubwa sana. Baba, rekodi alizoziweka Rayvanny nani kaziweka? Streaming milioni 100. Streaming Boomplay milioni 100. Afrika Mashariki hayupo. Ameingia kwenye chati za Billboard. Yaani ukitoka kuangalia wakina Cardi B, wakina Migos, wakina Lil Wayne, wakina P Diddy, watu wakubwa, wakina Kanye West, anafuata Rayvanny. Niambie wewe mwanamuziki gani ambaye kutoka Afrika Mashariki ameshaingia kwenye chati za Billboard? Ndio ukubwa tunaosemea. Sasa kama anaongoza streaming, anaongoza kwa kufanya show kubwa duniani, ndio mwanamuziki ambaye wasanii wakubwa kutoka Ulaya, Marekani, Amerika wanamfuata kuja kuomba kolabo. Unataka ukubwa gani? Wewe kwa wewe unavyoelewa Has_Billion, mwanamuziki ili awe mkubwa ni upi? Haya ndio mwanamuziki mwenye uchumi mkubwa. Sasa wewe unavyoelewa mwanamuziki ili umuite mkubwa ni upi? Income, mambo makubwa unayofanya kwenye industry yako ndio ukubwa. Kama ufanyi makubwa afu unajiita mkubwa, sasa na bure. Yaani mtu anaenda kufanya show Paris, Ufaransa, Didier Drogba anaingia kwa a lot of dollars. Wakina Michael Essien wanaingia, wakina Kylian Mbappe, wakina Benzema, alafu unafanisha mtu aliyeenda Kongo tena Goma kwenye kiwanja cha bai, ile ilikuwa ni bai ikavunjwa, ndio alipofanyia show. Sasa compare, una compare watu hao kweli? Yaani mbwa aliyepanda ndege ametoka Ujerumani kaja hapa, anajua hata ukimwambia we usile hiyo anajua. Ufanisha na mbwa kwako mkia tobo. Ni vitu ambavyo havifanani. Na ukifananisha unapata dhambi. Hakuna kumfananisha naye, hayupo.
This time ukija kwa Tanzania, Rayvanny amesimama kama CEO by the way, tokea ametokea WCB, na ni moja kati ya ma CEO ambao wanasimama pia na vijana wao Mac Voice. For the meantime kumekuwa kuna ushindani, watu wanafananisha kati ya Mac Voice na baadhi ya wasanii kutokea Konde Gang. Natamani nifahamu, unipe uchambuzi ambao unaeleweka, kwa sababu pia umekuwa ukimtetea sana Mac Voice. Mac Voice na Ibra, yupi ni msanii mkubwa na kwa nini?
Yaani unafananisha Ibra unamfananisha na Mac Voice kweli? Ndugu yangu mimi nitakukata makofi hapa. Unamfananisha Mac Voice na Ibra? Hajasogea hata theluthi. Kasogea kwa lipi?
Ibra ni msanii ambaye ana vitu vingi of course, ukiniuliza hivyo.
Kama
Ni moja ya wasanii ambao wamekuja hivi majuzi lakini wamefanikiwa kuwa na album.
Albamu. Sasa albamu sasa ukiamua unatoa albamu, kutoa albamu. Alafu albamu yenyewe imeisha Tandale ile kweli. Niletee albamu kubwa. Sound from Africa, si ndo albamu. Mauzo makubwa. Streaming milioni 100. Achana na huyo Ibra unayemsemea, huyo tu Amo mwenyewe hawezi kumfikia Rayvanny.
Yani, okay.
Ana streaming ngapi? Hata milioni 50 hajafika.
Usisahau kusubscribe, kulike na